Nikidhani hii mechi itakuwa ni mechi different, vikosi viko different. Ewo kikosi chao kimebadilika kwa kiasi kikubwa, kikosi cha kwetu kimebadilika kwa kiasi kikubwa, na pia tumefuatilia mechi zao kwenye ligi. Wako nafasi ya pili kwenye group lao, wanacheza ligi kwenye group. Tumefuatilia mechi zao kwenye mechi za group stage. Ni timu tofauti, lakini tunajua kitu gani chenye tunapaswa kufanya kwa kusema tupate matokeo mazuri sana sana kwenye hiyo mechi ya kwanza na kusubiri mechi ya pili.
Hawana sifa nzuri sana wakiwa nyumbani, wanasemekana wanakuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja kwa ajili ya kuwatibua kwenye akili. Mmejiandaa kwa hilo?
Nikidhani tulishajua mpira wa Afrika sisi wote, lakini kitu kikubwa ni kuconcentrate kwa kitu chenye kitatokea kwenye dakika 90, ukajipanga vyema kwa mchezo wenyewe, na tunaamini kama sisi wote tuko psychologically prepared kwa kila lenye litatokea juu tusisahau kama hapa ni mwanzo wala ni njia ya kwenda nusu fainali. Sasa tunajua kama mazingira hayatakuwa rafiki. Sasa kwa hiyo tunapaswa tumejipanga na tunaamini kama tutakabiliana na kila litatokea.
Mwalimu, pasina shaka Rivers wamewafuatilia kwelikweli kwa mechi ambazo mmecheza hivi karibuni. Tutegemea Young Africans kibadilika kimfumo ama kwa mabadiliko ya wachezaji kwa namna yoyote kwenda kwa face Rivers?
Nikidhani sisi tutaenda kucheza kulingana na mpinzani mwenyewe na pia kujua kama hii ni mechi ya kwanza, kuna mechi ya pili, na pia kulingana pia na chenye tumeona kwenye mechi ya dabi imepita, na pia kulingana na muda wenye tumepata kwa kusema tujiandae kwenye hiyo mechi ya Rivers. Asante sana.